Ni hali ilivyo katika mji wa Kisumu. Usafiri uliokolea hapa. Mswada uliopendekezwa na Caroline Owen, mwakilishi wa eneo la kaskazini mwa kaunti ya Kisumu, kuwa wanawake waketi wakiwa wametazama upande wa kando wanapobebwa kwenye bodaboda umezua mjadala mkubwa.
Sasa mimi naonelea heri tukae tu vile tulikuwa tunakaa kitambo, kwa sababu wanawake tutaanguka. Hata mimi sitapanda pikipiki tena wakisema kwamba tufanye nini, tukae side.
Wamama saa zingine kuvaa kwao si mzuri. Sasa wanavaa mpaka hata vile wamekaa kwa pikipiki, nguo imesonga juu kama suruali.
Huku waendeshaji pikipiki wakitofautiana na mswada huo.
Mi naona ni mzuri kwa sababu wamama wanakaa mbaya kwa pikipiki. Mi naona vile walitoa hiyo mada hiyo ni mzuri kabisa.
Mi naona hakuna shida juu motorbike ilitengenezwa kubeba watu wawili, na hapa hakuna shida yoyote. Mtu anakaa ili hawakuweka kitu ya kushika kwa motorbike. Lazima mtu akushikilie akitaka ama akae hivyo ndio pikipiki iweze kuwa comfortable.
Mswada huo uliojadiliwa katika bunge la kaunti ya Kisumu ulitaja swala la wanawake kuketi kwa pikipiki wakiwa wametizama mwendeshaji ikiwa kinyume na tamaduni. Kulingana na Owen, kuketi hivyo kuna wakosea heshima wanawake.
It exposes parts of their body that makes them look a bit indecent.
Wito wake ukiwa kwa wenyeji wa Kisumu kuunga mkono mswada wake na kuona umuhimu wake.
We need to be like brothers and sisters. We should foster a good relationship between the citizen and the leadership.
Kwa sasa macho yote yanaelekezwa katika bunge la kaunti hiyo kuona iwapo mswada huo utapitishwa. Changamoto kuu ikiwa ni vipi serikali ya kaunti hiyo itaweza kuhakikisha kuwa wenyeji wanatilia maanani swala hilo. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.